Wananchi kwa ujumla. Leo majira saa 7 mchana kumetokea tukio la kushambuliwa kwa risasi Mheshimiwa Tundu Lissu, mbunge wa Singida Mashariki, na hivi sasa tunapozungumza yuko tayari hapa katika hospitali ya mkoa akiendelea na matibabu. Jeshi la polisi limekwisha anza msako, limekwisha anza utaratibu wa kutambua jambo lenyewe na wahusika, na wataendelea na wao kutupa taarifa kadiri zinavyozidi kupatikana. Ametupa taarifa mganga mkuu wa mkoa hapa kwamba kwa namna ambavyo hali ya mgonjwa ilivyo na ni kwa mgonjwa yote ambaye anahitaji matibabu ya haraka, hairuhusiwi mtu kuingia katika chumba kile kwa sababu tayari huduma zinaendelea. Kwa hiyo nimeombwa na mimi niwe mvumilivu katika kipindi hiki ili madaktari waendelee kumpa huduma ya haraka. Na kwa sababu hiyo sasa nitoe wito kwa wakazi wa Dodoma, tuendelee kusubiri taarifa kutoka jeshi la polisi wakati ambapo sasa wanachukua hatua mbalimbali. Lakini la pili ni waombe sana wenye nia njema kama ambavyo imeshaanza kujionyesha, wanaotaka kuja kumuona mgonjwa na kujua hali, kwamba wasifanye hivyo kwa sasa katika hospitali ya mkoa. Eneo letu ni finyu kama mnavyoona nyinyi wenyewe. Kwa hiyo tusingependelea kwa aina yote ile ya mkusanyiko katika eneo hili la hospitali. Lakini pia tusingependelea kuona mkusanyiko wa aina yote katika eneo lote la mji wa Dodoma, kwa sababu bado jeshi la polisi linafuatilia kujua asili ya jambo lenyewe. Kwa hiyo mkusanyiko wa aina yote unaweza pia kutumika vibaya kwa namna moja au nyingine, hata kwa hawa ambao tunajaribu kuwafuatilia na kuweza kujua chanzo na sababu ya jambo lenyewe. Kwa hiyo niomba wananchi waendelee shughuli zao kama kawaida, wawe watulivu, kusiwepo na mkusanyiko wa aina yoyote, na pia wasiweze kufika hospitali kwa sababu eneo ni dogo na kwa namna moja au nyingine haliwezi kumpokea kila mtu. Kama mlivyoona, Mheshimiwa Naibu Spika amekwisha fika hospitalini, naye ameombwa kuwa mvumilivu, asubiri kwanza madaktari waweze kufanya kazi yao. Baada ya kutoa taarifa hiyo, niendelee kuwataka jeshi la polisi muendelee na utaratibu huo na tutaendelea kuwapa taarifa. Ofisi ya Bunge, RPC wataendelea kuwahabarisha kila kinachoendelea pale ambapo itakuwa inapatikana taarifa. Lakini tumeona kama serikali tuweze kuwapa taarifa hiyo ili kusiendelee kuwepo na taarifa zisizo rasmi ambazo kwa namna moja au nyingine zinaweza pia hata kuathiri mwenendo wa utaratibu wa jeshi la polisi katika kufuatilia jambo lenyewe. Asanteni sana.
Shukuru kwa namna ambavyo mmejitokeza, naamini mtatusaidia katika kutumia chombo hiki cha habari kuhusiana na tukio lenyewe. Cha msingi, tukio limeshatoka, mwenyekiti wangu wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa ameshaeleza kikubwa ambacho fanyika waandishi wa habari, ambayo ni nyenzo muhimu ambayo sisi inatusaidia katika shughuli zetu za kiuchunguzi. Mtusaidie. Tunaomba mwananchi yoyote ambaye atakuwa na taarifa asaidie jeshi la polisi. Sisi jeshi la polisi tayari tumeanza uchunguzi, tumeshafika eneo la tukio, tunafuatilia, tumeshazuia nje ya mji kuona kitu gani kimetokea, lakini tunaweza kusema tunasemekana ni gari aina ya Nissan nyeupe, lakini hatuweza kujua namba zake namba zipi. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia uchunguzi. Tunachoomba tu waandishi wa habari mtusaidie, na wananchi kupitia chombo hiki cha habari watupe taarifa kwa mtu yeyote ambaye watamshuku au kuona gari lote linalotiliwa mashaka kwamba pengine limehusika kutenda kosa au aliona likifanya kosa. Asante.